Karibuni, karibuni customer kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Watu tunakula breakfast hapa ni asubuhi. Nilipika jana breakfast. Nilipika jana, unajua saa zingine huwa unajipanga unatengeneza breakfast ya asubuhi. Sasa hii ni banana bread nilipika jana. Nilipikako jana. Sasa leo watu wanakunywa nayo chai. Mabaking
Yep, Mama Jimmy amepika vizuri, niko proud na yeye.
ni tamu.
Mama Jimmy ana siku hizi Mama Jimmy anaanza kupika vitu mingi.
Najaribu, unajua chakula ya hapa ni chakula ya hapa sikuwa najua kupika. Kuna zingine Kenya,
Kuna ingine hata Kenya ulikuwa unapikanga.
yani ziko chakula hizi tuseme special special nini tofauti tofauti.
Rose flower.
Nilikuwa napika Kenya, lakini hapa saa hii najaribu saa zingine kuwatch mavideo juu ya kupika vitu mingi nini.
Rose flower.
Nikipika saa zingine Baba Jimmy anaenda nayo kazi, napika vitu mpya mpya, Baba Jimmy anaponyesha.
Naponyesha pole, kuna mwenye amenitumia message Michael juu ya kuenda.
Oh,
Sasa nataka kumwambia saa yenye tunaenda.
mnaenda naye.
Ilifaa lakini sijui kama ataweza.
Oh, ana shule.
Ah, usitingize meza, Cynthia.
Si ndio? Usishake meza. Kaa vizuri, weka watoto wakae vizuri kwa meza, wamalize chai yako. Kaa juu. Kaa juu.
Coming.
Sasa Cynthia anakula banana bread. Na Baba Jimmy alitoa sahani ni kama hutaki watu wajue ulikula.
Hmm? Mimi nilitoa. Ama wewe ulitoa?
Sahani yako ilienda?
Mimi sijui.
Sijatoa, ni wewe mwenyewe ulitoa.
Oh, ndio hii.
Hutaki watu wajue ulikula.
Nilimaliza sasa unajua.
Hutaki ingine?
Ulinipea kubwa. Nimeshiba, niko sawa. Unajua mimi hata sikulangi breakfast mara mingi. Naweza kunywa chai nikiwa na kazi ndio.
Haijalishi ukulangi, bora unakunywanga kofi. Sasa tuko tumeamka asubuhi.
Kula coffee.
Nililima juzi, nimekuwa napalilia vitu yangu, kazi ya kawaida, watoto, maisha ni hivyo hivyo tu.
The flowers are starting to grow.
Basi pole, nilikuwa naponyesha hako nimemaliza.
The flowers are starting to grow.
Unajua kuna mahali naenda. Sasa na watu mnaonako nini kwa ukuta hapa? Mnaonako nini hapo? Sasa tafadhali msubscribe kwa wingi kwa Mama Jimmy. Yeye naye apateko yake tutunge mbili.
Kweli inafaa nijitume, nikimbize mbio tupate mbili.
Inafaa tuweke tu hapa mbili. Ama tuweke moja huku moja huku ndio tukichukulia vitu huku pia ionekaneko.
Nataka kujaribu kufika Disemba, lakini najua niko na month mingi. Kufika Disemba najua nitakuwa nimepita 60,000.
Yuni.
Sasa uko ngapi?
Niko karibu 46 ama
Baba.
Yeah,
46,000.
Baba.
ukijituma tu na mavideo mingi.
Najua
Yeah.
Baba.
Yes. Play button. Sio najuanga.
ningekuwa nimeshapitisha 50 ama nimefikisha 50 hapo mwezi jana kama ningekuwa na post sana.
Au kukuwa na post sana.
Ama niko 45 ama 46 sijui. Najua
Wewe uko na miaka 25.
45. 45.
sijasema miaka. Sijasema miaka. Lakini si watu wanasemanga nakaa 50.
Hata mimi hiyo ni watu. Wivu.
Hata wewe.
Watoto, kunyweni chai, kunywa haraka haraka.
Unajua ni kama vile mimi navaa nafikiri na vitambaa.
Kunyweni. Watoto.
Ndio watu wanaona. Na ukijua mamangu ako sahi 51 ama 52.
Wanachuenla macho. Mama Jimmy. Niko proud na wewe.
700 subscribers.
Kwanza kupika. Mkijua tu venye Mama Jimmy anapikanga chakula tamu tamu.
700 subscribers.
Siku hizi kwanza kuna kitu.
700.
Iko tu mtu hapa. 700 subscribers. Uko poa, lakini kunywa chai.
Ni kama
Sasa kuna nini ulipika ile nilipenda tu sana, ilikuwa nini?
600 subscribers.
Breakfast casserole. Ulipika vizuri. But vitu mingi tunapikanga mzuri.
600 subscribers.
Lakini hiyo naye hiyo iliweza.
Na watu wamesema ati nirudishe kupika, watu wanamisi kupika.
Na mbona kweli upikangi uundangi video ya kupika siku hizi?
Hiyo ndio unajua, hiyo ndio wanapata watu wanataka nipike sana sana.
Na unasema hauna content na unapika madishi ile mambo mbaya na hauonyeshi.
Shida hata hii nilitaka kufikiria kufanya lakini
Hii ni banana bread.
Sasa watu wanataka niwaonyeshe kupika sana. Nitajaribu. Nitajaribu nirudi kwa kupika. Hiyo ndio content yangu tu naweza pata.
Hiyo tena ni rahisi juu. Tena mimi shida tu mimi pengine nitanaonako kwa sababu unajua Mama Jimmy shida akianza hivi kupika machakula tamu tamu nitakula sana na sitaki kunona. Unajua hii mwili yangu anapenda
Na hata wewe unapenda tamu tamu tu.
Unajua nachunga Baba Jimmy, kila mtu anachunga tu hapa asinone.
Shida sio kupenda, shida ni kunona. Hapa Amerika ni kama tu ni kila mtu ana, yani inafaa tu uchunge bure ukikula tu, yani kukula tu kila wakati kukula ni kama
Lakini unajua uko sawa, hujanona, uko tu sawa wewe.
unaweza jaa sana. Nani? Mimi hapa tu
Sasa unachunga tu, kila mtu anachunga tu asinone mwili.
kwa tumbo hiyo. Jimmy, kaa chini.
Na Jimmy walipaint jana, wamepaint ma t-shirt, wamefanya nini? Ndio
Lakini wanafurahi, unajua ni kama arts and crafts.
wanapenda sana.
And we painted the house.
Sasa tunafanya shule kama karibu saa 4:30, ilikuwa hata karibu saa 5, tukaanza sasa kufanya mambo na craft nini, kupaint, kufanya nini. Yaani tuna huwa saa zingine huwa unafanya nao shule alafu unajaribu unafanya nao kitu special kando.
Mama Jimmy anakuanga mwalimu mzuri tena mzazi mzuri. Wewe unajua kulea watoto. Wewe uko sawa.
Sasa nafanya nao vitu, tukimaliza hapo nawatafutia
Wewe kijana inafaa ukunywe chai. Hata wewe msichana. Kunyweni chai. Au shida wanaweza kaa tu hapa muda.
tukimaliza na shule, mimi nikianza kuclean kazi yangu, mambo na usafi nini, sasa hao nawachukua alafu naenda nawaweka kwa kazi ingine, nawaambia mclean, wasaidie kuclean kwa dogs room huko, ikuangi mbaya ni kidogo tu. Wanisaidie kupanga panga vitu ama wakuje kama hapa walikuwa wamefanya shule waclean hapa, wawipe nini. Sasa nawawekea hiyo.
Ona tu, ona tu nani alishinda ama mko tu same leo?
Me.
Wewe.
Me versus the
Ah, wewe unamwaga chai mingi.
Alafu wakimaliza hivyo,
Wewe umemaliza, wewe uko sawa. Cindy amemaliza, Jimmy anamwaga tu chai. Si nyingi sana lakini ni mingiko kidogo. Haya, Cindy amaliza nini yako. Watoto.
Alafu tukimaliza hivyo na nini, nafanya nini? Hata nimesahau, wewe umekuwa unaongea na watoto. Nawapea snack kidogo ya
Pole.
Cynthia's not eating her banana bread.
kuwafurahisha wakingoja lunch.
Cynthia.
Wapate ka snack, wapate ka sweet ama wapate ka orange, niwapee matunda.
Go eat your banana bread. Okay, fine.
Unajua watoto wetu wapendi vitu greens nini nini. Sasa huwa najaribu vitu sukuma wanapenda na cabbage.
Ah? Nini hiyo? Sukuma. Hiyo ndio nilikuwa nashangaa unasema greens na sukuma venye wanapenda.
Hizi masalad ama wanaita nini?
Sukuma watoto wanapenda.
Masalad hizi manini.
Salad pengine walitoa kwa baba. Mimi sipendi salad.
Sasa mimi najaribu at least niwapee mafruits kila wakati, ama saa zingine nanunua masukuma nipike na nini.
Na wewe unapenda salad? Wewe unapenda?
Hmm?
Wewe unapenda salad?
Sipendi.
Mimi ukiweka dressing ile mzuri juu pengine si mbaya, lakini sipendi sana.
Lakini hizi vitu ndio zimetokea tu. Unajua maisha kitambo ilikuwa different na watu waliishi tu. Siku hizi kama kila kitu imekuwa tu vile watu wamezoea machakula tu zimechange vitu. Inakuwa
Siku hizi kuna chakula tu matype tu zenye ziko ni sana sana processed foods, yani vitu yenye inaundwa sana, si vile simbo simbo, si chakula simbo simbo.
na wanaweka makemiko ndani nini sasa. Kitambo ilikuwa simple na watu walikuwa healthy sana.
Si kama saa hii.
Saa hii ni different.
Lakini wanajikaza, wewe siku hizi unajikaza, hutaki kunona, unataka upunguze kilo.
Najaribu, najaribu, najaribu sana.
Mimi ndio niko tu mimi napenda kukula. Nikiona nimenona excess itabidi sasa nijikaze, lakini
Lakini hapa style nilikuja nilikuwa naangukia chakula vibaya. Nilikuwa nakula juu ni tamu tamu tu.
kweli ulikuwa na kulako siku hizi siku hizi hata inanisinyako kwa sababu naweza taka kumpikia chakula na hataki.
Sasa unajua saa hii nachunga sana mambo na unga. Hata leo hii ndio nimekula. Lakini bora unga sijakula karibu sijui muda gani, hata sikumbuki.
Maajabu.
Muda karibu wiki 2 inaenda 3. Najaribu kuchunga maunga na sukari, niko na sukari.
Sasa ugali umesarenda.
Ugali hata saa hii naenda miezi 2 na kitu sijakula ugali. Watu watasema hiyo sio mzuri kwa Mluhya kukosa kula ugali.
Muluya ame graduate, amekuwa Muamerika sasa amekuwa mzungu ama?
Saa hii ugali nimesarenda kabisa. Nitakula siku moja lakini nimejaribu kuiwacha ugali kwa sasa. Tuache ugali, tusikule.
Wow.
Unaenda sanga? Unaenda sanga?
Mimi saa 2 maybe na madakika ama tuseme saa 2 kamili nafaa niwe nimemaliza.
Saa 2 na madakika na saa 2 kamili na saa hii saa 2:50.
Ah, saa 3. So tuseme ni hivi karibuni tu.
Baba Jimmy anaenda mahali.
Kwa sababu bado inafaa nijipange moja mbili.
Jipange moja mbili.
Niko sawa, tunaweza endelea tu na video ukitaka.
Sasa watu nafikiri saa hii nataka, unajua hizi mambo na channel hii, hata kama nakaa nyumbani ni nyumbani nini na watoto kushughulika shughuli nini mambo na content hiyo naye inanitianga nguvu, inafanya tena nijikaze kujituma zaidi, juani iko na faida haki, si ndio Baba Jimmy?
Ulikuwa unabonyeza simu. Asante.
Siko na faida haki.
Yeah.
Yes, sasa najaribu
Mama Jimmy achinunulieko manguo ama
wewe.
na kuchoma.
Lakini siku hizi mimi manguo si sana hata
Ya umepunguza.
sana sana.
Kenya ulikuwa unaendanga soko juu unajua unasanya kusanya kwa za 2020 ama
Unajua kitu mi sijawahi nunua ya 20 mimi kwa mimi.
oh, wewe ni wa 2020 kweli? Wewe ni wa hali ya juu. Ah, mimi nakupenda.
Sasa nilikuwa nasema manguo siku hizi tunajaribu, ndio tunajaribu yani tuseme tukiwa Kenya ni kama ile ujui yani kujipanga maisha ama kufanya nini, kuwa prepare yani. Anajua hapa hatu kujua ni kama tuseme aje, hata sisi yani tuseme kama Kenya nini ilikuwa maisha yani tujaanza tu maisha yetu ni official ama ni ile real tu ya ukweli.
Yaani tulikuwa tunaishi maisha fake.
Tulikuwa tunaishi lakini yani lakini sasa tuko serious na maisha inafaa.
Unajua sikukuwa nafanya kazi sana, ilikuwa watoto hawafanyi shule, nini, vitu vingi tu.
Nini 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 sahii sasa ndio sahii nafaa
Sasa maisha inaendelea kuwa serious sasa.
inaanza kuwa serious sasa kujituma. Sasa tunajaribu kuchunga na pesa, kusave save vitu at least isaidie. Tunajaribu kufikiria vitu mingi kufanya mbeleni. Sasa inafaa nayo tutumie akili ya mwanzo. Tukifika hapa tulikuwa tuna shop
Na tena maajabu, tulikuja hapa na pesa kidogo ya ajabu, mpaka hata watu ni kama kuna wengine walikuwa wanaogopa tutafanya aje, juu hapa gharama maisha iko juu.
UPS, FedEx, kidogo ya ajabu iko juu,
Lakini sasa na tulikuwa tunanunua vitu kwa sababu unajua, imagine tumekuja mahali mgeni, vitu vingi tuliwacha Kenya, ama si ndio?
alafu unaona vitu different, si ndio?
So ilibidi tutafute vitu vingi, lakini Mungu hata sijui, yani sijui penye pesa ilikuwa inatokea tu, ni kama kazi tu sana, kazi ilikuwa mingi, so yani tulikuwa tu sawa.
Ah, kweli hatujawahi kulemewa eh. Lakini kitu ya kushangaza ulifika Wednesday na Monday ukaanza kazi immediately.
Hata haikukuwa kupumzika sana. Wednesday kweli ilikuwa Wednesday, si Thursday ama sijui.
Tulifika Wednesday. Tulitoka huko Monday. Sunday ndio tulifanya sherehe, tukatoka huko Monday tukafika hapa Wednesday. Ilikuwa hata Tuesday usiku nafikiri.
Oh yeah. Sasa nilipumzika, hiyo haikuwa mbaya basi, nilitulia.
Ita hukufika huko.
Unajua sasa ukitoka huku kuna ile different kwa time. Kama hujazoea muda unaweza kosa hata kulala vizuri usiku, hiyo time difference.
Kweli.
So inafaa utulie tu vizuri kwanza.
Sasa tukafika tu hivyo na alianza kazi ilikuwa chini. Sasa hapo kukuja tulikuwa tuna shop. Tulikuwa na shop.
Sikulijisikia.
Unajua tunajaribu, watu hawezi elewa lakini tunajaribu sana. Ilikuanga hii FedEx na UPS. Kila siku lazima tuko tunategea package inakuja, package inakuja, inakuja.
Karibu kila siku tuko na mzigo inakuja.
Siku hizi hata inakaa mwezi na ni bahati upate tu nini mawiki.
Mama wiki kama kuna kitu.
Kama hakuna kitu kutumanisha vitu. Alafu tena unajua tukitumanisha vitu si ati ya bei chini. Vitu kubwa kubwa.
Wakati huo. Ilikuwa tu tuna shop.
Tuna shop sana lakini siku hizi hiyo naye tumewacha. Alafu Goodwill naye tulikuwa tunaenda kila wiki. Kila wiki Goodwill.
Kweli tulishop sana Goodwill.
Alafu siku hizi inakaa muda. Hata nakwambia tangu tuende onda kwenda sawa.
Mama Jimmy, mimi nafaa niende. Lakini wewe unaweza endelea na video ukitaka.
Mimi naenda niko na nilikwambia leo hata watoto shule wako ile ya video sasa wanaochi hivyo nini ma science manini.
Si kwa ubaya. Juu uko na kazi mingi.
Unajua watoto shule tunawekeanga kuna video anasoma juu ya sciences vitu mingi mingi tu. Nikiona siku yenye niko busy kabisa, niko na kazi mingi kabisa kuclean nini, huwa nawapea hiyo wafanye, alafu unaweza wapea painting, yaani unajaribu wasome vitabu nini hiyo siku.
Na kwanza hawa watoto, kwanza naambiwa na wenye wanajua ati hao ni waakili sana kwa miaka yao, ati wanajua vitu vingi sana kwa hiyo miaka. Sasa hiyo ni mzuri.
Sasa wako sawa kabisa.
Mama Jimmy anawalea poa.
Nyinyi sasa muendelee kusubscribe, kushare, kucomment, kulike kila kitu.
Kumbuka kusubscribe.
Kusubscribe munifikishe.
Mama Jimmy naye apate play button tuweke kama mbili hapo juu. Itakuwa poa.
Tunawapenda. Bye.
Bye.